Ni mkuu wenu wa wilaya, ni mgeni. Naitwa Zainab Abdalla Isa, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Na mna bahati sana kwa sababu Mheshimiwa Rais amemteua kijana. Sasa mimi kijana naongea na vijana wenzangu, mimi kijana mwenzenu, ila ukinizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha, kwa maslahi ya wana Bwilingu. Bwilingu oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza tunakushukuru sana kwa sababu toka umefanya maamuzi ya kuanza ziara katika mkoa wa Pwani, tunatambua una wilaya nyingi, lakini umetupa heshima kubwa wana Bagamoyo. Ziara yako umeanzia Bagamoyo. Naomba tumpigie mkuu wa mkoa makofi mengi sana. Ndugu zangu, jana tulikuwa halmashauri ya Bagamoyo na leo tuko halmashauri ya Chalinze. Na asubuhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameanzia kule Vigwaza na sasa hivi tuko Bwilingu, atamalizia kata ya Msoga. Ndugu zangu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa lengo la ziara yake kwanza amekuja kukagua miradi ya maendeleo, hasa miradi ya serikali, ili aangalie utekelezaji wake, thamani ya fedha iliyotumika na ubora wa miradi iliyopo. Lakini la pili, pia amekuja kuangalia changamoto za wawekezaji zilizopo katika maeneo yetu na kuzitolea ufumbuzi. Na mwisho kabisa anasikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo naomba mumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa sababu leo amekuja kusikiliza kero zenu. Mpigieni makofi mengi sana.
Uwezo wa shule zetu tatu ni mdogo kupokea watoto. Tumejipanga kuanzisha shule mpya sekondari Msolwa. Kwa hiyo tunaomba sapota kubwa sana kutoka serikalini, ingawa halmashauri ishaanza kuonyesha dalili ya kutusaidia. Tunao watoto zaidi ya 600 watakosa sehemu ya kwenda kusoma. Eneo tunalo, tunaanza kukusanya michango, pia tunaomba ulifahamu hilo. Lakini wapo wananchi ambao wengi wanataka kusema ya kwao, basi kikupendeza wape nafasi nao waseme. Kwa hayo machache, mkuu wa mkoa karibu sana, wasemaji wako wengi, tunakushukuru sana, karibu sana.
Ramadhani Ali, natokea Bwilingu, balozi wa Bwilingu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana kwa ujio wako kwa ziara yako hii. Kero, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakazi wa Chalinze Bwilingu, Bwilingu ni kubwa, tuna shida sana na kitu ama neno linaloitwa mchware. Ndugu zetu wanapofariki, uwezo wengine kutoka hapa kupeleka Lugoba ni mdogo. Kwa hiyo katika zahanati yetu hii iliyokuwa Bwilingu tukapatiwa buchware yetu. Mgonjwa anapokaa pale, bahati mbaya moto umemkuta, ni vyema basi taratibu zinafanyika pale, yule mwenye matatizo yale anapungukiwa kidogo kwa gharama zile za fedha baada ya kumtoa marehemu wake kumpeleka Lugoba, na wakati Lugoba pia kuna taratibu za gharama za kumhifadhi pale mchwale. Hilo ndio tatizo la, hilo ndio swali langu ambalo niliokuja nalo.
Mheshimiwa mbunge au Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tuna shida kwanza barabara nyembamba, hilo la kwanza. La pili maji shida. Jamani, Chalinze maji shida mpaka kero. Mimi hapa nilipo nina dumu moja na watoto watatu, maji yanatoka kwa miezi mitatu mara moja. Hilo kero, hayo makero mawili. Kuna kero jamani, kuna wababa hapa wazee wazima, mmesema mnawalipa, mpaka sasa hivi wazee wa watu wanateseka, hawalipwi. Kila siku kukaa ofisini, kila siku kukaa ofisini. Amueni moja, mnawalipa au hamuwalipi? Tujue moja, kwa sababu ili soko ni dogo, halitutoshi. Chalinze halitutoshi, ili soko ni dogo, tunataka uongezeko wa soko. Na hii barabara tutakuja kufa, barabara ni ndogo, gari ni nyingi. Nimemaliza kero yangu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hoja yangu ya kwanza ni hoja kuhusu upimaji ardhi katika kata yetu ya Bwilingu. Tulianza kuchangishwa, kuna ambao tulilipia shilingi 150,000, kuna nyingine ambayo ilikuwa kuna kampuni ilikuwa inachukua fedha za kulipia shilingi 250,000, lakini mpaka leo tunapoongea Bwilingu ni katika kata ambazo tunakuwa kwa kasi kubwa, lakini maeneo yetu hayajapimwa. Kwa hiyo tunaomba msukumo kwenye hilo. Hoja yangu ya pili ni swala la DAWASA. Tunaambiwa hakuna maji Chalinze, tunanunua maji kwenye maboza, lakini maji yao tunaonunua kwenye majumba yetu, mitandao ya maji imefika, lakini hawataki kupitisha. Kwa hiyo inaonekana kuna haja ya kufanya uchunguzi kupitia vyombo vyako kwamba badala ya maji kupitishwa kupitia mabomba, maji yanapitishwa kwenye majumba yetu kupitia magari na bajaji, ili watu fulani waweze kunufaika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hoja yangu ya tatu ambayo inatuumiza wafanyabiashara wa Chalinze ambao wengi wetu ndio ambao tuko maeneo haya ni hoja kuhusu maendeleo ya Chalinze. Serikali kuu imetutengenezea barabara, imeipanua kidogo na kuweka parking, imetuwekea taa za barabarani ili tuweze kufanya kazi kwa uhuru, kwa sababu kutokea Dar es Salaam malori na mabasi yanayoenda mikoani, mji wa kwanza ambao kuna nafasi ni Chalinze. Lakini leo hii ikifika saa 5:30 kwenda saa 6 polisi wanatulazimisha tufunge biashara zetu. Tunaiomba mamlaka yako, tunakuomba kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama uweze kulizingatia, uwashauri jeshi la polisi waimarishe ulinzi kwa muda huo ili tuweze kufanya biashara kwa ukubwa, ili uchumi wa Chalinze wa wanachalinze ukue na tulipe kodi kwa maendeleo ya Chalinze na taifa letu. Asante na shukuru.
Cha Mapinduzi. Asante sana mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa usalama. Mimi shida, kero yangu au kero yetu, tunaishi kitongoji mtaa wa Mkwajuni. Shida yetu kubwa ni watoto wetu kuelekea shule ya Bwilingu, hakuna usalama kwenye kivuko chao. Pamoja na kwamba mwenyekiti wetu wa kitongoji amelishughulikia, lakini hilo tatizo bado, kwa sababu mtoto wa awali mpaka darasa la tatu ni lazima mzazi asome naye, muda wa asubuhi ampeleke na muda wa kurudi amsubiri amvushe barabara.
Mimi naitwa Jongo Mwentanga Kibindu. Maombi yangu, serikali tuletee zimamoto pale kituo cha polisi. Nyumba zetu zina umeme, zinaungua. Unapopiga ripoti Kibaha, masaa matatu nyumba ishaungua tayari. Tunaomba serikali tuletee kizimamoto polisi.
Yusufu Shomari Idi ni mkazi wa eneo la soko hapa. Sisi ni watu ambao nyumba zetu zinataka kutwaliwa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa soko. Sisi tumekubali hayo maombi yao, sisi watuhamishe hapo, watufidie. Jumatano iliyopita tuliitwa na msamini profesa kitongoji, watu kama 15 ambao tuko ndani ya mradi wao au ramani yao. Nilipofika pale, thamani ilikuwa ndogo, haikizi mahitaji kwa muda uliopo. Kwa mfano mimi nyumba yangu ina vyumba viwili na sebule na nilipewa milioni 3,200,000. Kwa hiyo ukiwa eneo tu Chalinze milioni 3 upati hapa mjini. Kwa hiyo tumekaa sisi kama wahanga, mimi na wenzangu tuko kama 15, tumeandika barua kupeleka kwa ofisi ya mkurugenzi, lakini nakala kwa mkuu wa mkoa ipo ya kwako, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kitongoji, diwani na katibu tarafa.
Anasema ndio maana anasema ulinzi shirikishi. Nikigundua kuna watu wanafanya uhalifu na nyinyi mnawafahamu, ninawafungia na sitawafungulia tena. Kama mtu anajihusisha, mtoe taarifa. Sisi wenyewe tunafahamiana. Kazi ya ulinzi sio kazi ya jeshi la polisi peke yake. Kuna polisi kata, kuna polisi jamii. Lakini kwa sababu ni biashara, tumepatengeneza pale na kuna miundombinu mizuri mpaka taa. Tutaongea na jeshi la polisi tuhakikishe biashara inafanyika wakati wote. Kwa hiyo siku moja mbili hivi, hebu nipeni nafasi tujipange, lakini maagizo yangu nadhani isizidi siku tatu nne hapa, watu waanze kufanya biashara masaa yote. Swala la fidia ni kweli, mimi niwaambie wakazi wenzangu wa mkoa wa Pwani, wakazi wa Bwilingu, wakazi wa Chalinze, mlinipa heshima kubwa kuweka jiwe la msingi kwenye soko hili.
Lakini mimi nimeliangalia na kazi kubwa mliofanya na mipango niliyoelezwa ya kuendelea kuboresha eneo hili, nikaona badala mimi kuweka jiwe la msingi, nimuombe Mheshimiwa Waziri wangu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, nimeona nimuombe Mheshimiwa Waziri wangu, bosi wangu, ndiyo aje aweke jiwe la msingi hapa. Na kwa utaratibu, kama Mheshimiwa Waziri akiweka jiwe la msingi, atakayefanya ufunguzi atakuwa ni mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo nimeomba mnivumilie leo nisiweke jiwe la msingi, aje aweke Mheshimiwa Waziri, halafu na yeye atamuomba mkubwa kuliko yeye ili aje afanye uzinduzi. Nimeambiwa kuna mipango ya kulipa fidia eneo hili bado iongezwe, lakini mmeniletea malalamiko kwamba hamkubaliani. Fidia ni swala la kitaratibu, zipo na kuna taratibu za kisheria, kwa sababu ile fedha ni fedha ya serikali. Lakini lazima tuangalie wananchi hali halisi kwamba mnapisha pale, lazima mpate fidia itakaowezesha, itakayolingana na thamani ya soko, si ndio? Mimi namwagiza mkurugenzi, hebu rudia hiyo tathmini hiyo ulio ambao wananchi wamelalamikia, urudie.